Yes, tuzungumze soka. Niko na coach Zuberi Mkalaboko hapa, tunazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii ambayo inapigwa pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Pointi ya msingi, sisi tunazungumza hapa mambo mengi sana, pia una nafasi ya kutochea komenti yako kwa kile ambacho unakiona kuelekea mchezo huo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. KP Auto Color wanatupa udhamini mkubwa sana, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi zao hizi aina mbalimbali za magari utazipata pale kama 2K, Metallic, NC, Hardener, Standard, High Gloss, zote ziko pale zinapatikana, na pia wanakutumia mzigo mkoani popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa. Namba zao zipo mwisho kwenye tangazo hapo. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Wanakutana kwenye dabi Ngao ya Jamii pale Zanzibar. Pengine nini unategemea kukiona kwa hizi timu, japokuwa tumeona kwenye mechi tu za friend match katika haya mabonanza?
Dabi itakuwa mgonjwa wa goti na riadha kwa Simba na Yanga. Mgonjwa wa goti na riadha kwa sababu moja, itakuwa ni mechi ya makosa kwa timu zote mbili. Zimefanya sajili nzuri sana kwenye ushambuliaji kiasi, zimefanya sajili nzuri sana kwenye viungo kwa wastani. Sasa itakuwa ni mechi ya makosa. Timu yoyote itakuwa haina nidhamu nzuri ya kucheza kama timu kwa utulivu na mbinu ziamuliwe kitimu. Dabi itakuwa ni mechi mbaya ya makosa kwa sababu moja, nimewatazama Simba nimeona timu yake bado ipo. Nimewatazama Yanga hawajani-inspire na timu yake sana, ila wameni-inspire wana wachezaji wazuri. Yanga nilichokipenda wana wachezaji wazuri, sijaona timu nzuri. Simba wana timu nzuri ikicheza na wachezaji wazuri wapo vile vile. Sasa nataka niwaone Yanga wale wachezaji wazuri wanavyogeuka kuwa timu nzuri. Ndio maana nikasema ni mgonjwa wa riadha, mgonjwa wa goti na riadha. Anaweza kakimbia kama kalichua vizuri, anaweza asikimbie kama hakulichua. Kwa hivyo ni mechi ambayo naitazama hivyo kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wanacheza Simba ni timu ambayo iko organized sana vile inavyocheza, pesi yao nzuri, japo msimu uliopita kuna weakness ya kumaliza game katika pesi ile ile. Young Africans wachezaji wazuri, wabunifu, Shalulile uwezo mkubwa, daraja lake kufunga, japo sikumwona akimtengenezea nafasi nyingi za wazi na nikimwona mtengenezaji, lakini nategemea kama timu yao tutaiona ikiwa timu, basi nategemea kuona makubwa. Na Manqoba hajanionyesha timu ya Yanga, ila kanionyesha wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tunasubiri hii mechi kwenda kupima sasa, je, ni mgonjwa wa goti kwenye riadha ama itakuwaje? Ambako zaidi kwa mahesabu ya takwimu nilivyosema, na watazama zaidi Yanga waje tofauti sana, kwa sababu jana nimeona wachezaji wao wazuri, sijaona timu yao nzuri. Simba nimeona wachezaji wao wazuri na timu yao ikicheza. Sasa hiko ndio kitu ambacho Yanga nitamdai Manqoba, kumuona timu yake nzuri, sio wachezaji wake wazuri. Kila mmoja ukiangalia wachezaji wa Yanga kwa jadi jadi sana unagundua watu hapo. Kwa sababu msimu uliopita tulikuwa na hofu na watu. Lakini leo nikikwambia Zokwani kacheza vizuri, Mwijage kacheza vizuri, yule bwana mdogo yule Mahsin baba yake alikuwa mchezaji Yanga hapo hapo. Yule cheupe yule kacheza vizuri. Nikimtazama Kagwanda kacheza vizuri, Zokwani kacheza vizuri, Shalulile kacheza vizuri, na hata yule Ngoma kacheza vizuri, sababu ana uwezo mzuri wa kupiga pasi vizuri, lakini kwa sababu hatukuoneshwa timu, tumeonyeshwa wachezaji. Nasubiri kuona timu inavyocheza vizuri.
Pengine wewe kocha Zuberi Mkalaboko, mechi kama hizi zinaweza kuwanyima benchi la ufundi Simba kuifahamu Yanga itakuja vipi, kutokana umesema kocha katuonyesha wachezaji sio timu.
Hapana. Kujua timu itakuja vipi, faida ya mechi kama hizi unagundua uwezo wa wachezaji. Wachezaji ndio wanaotengeneza timu. Kwa ukimjua uwezo wa mchezaji na hata ukimwona kwenye timu mnaangalia namna ya kumkabili akiwa kwenye timu. Lakini wakati mwingine timu pia ikicheza ikiwa na wachezaji ina kitu cha ziada kinaongezeka, kwa sababu na wachezaji wana kitu wanakiongeza kwa faida ya timu. Lakini mechi ambayo inatosha kujua aina ya wachezaji walioko kwenye timu. Kila mchezaji tumemuona hapa. Sasa hivi hakuna mtu anayetusimulia. Tumewaona. Ndio maana nikasema wote hawa timu mbili watafute namba 10. Kwa namba 10 zao hizi kwenda CAF Champions League, wakina Okelo, mechi ngumu haonekani, ila mechi zile ambazo timu ina flow ndio unamuona, unagundua hata mechi ya jana mechi ilikuwa ngumu, watu wanaficha sana uso wa goli, kwa hiyo unagundua shida hapo. Kwa kweli ni mechi ambazo zinatupa nafasi kuangalia uwezo wa wachezaji, lakini ubora wa timu inakuwa mara chache kwa sababu ni mechi ambazo kila mchezaji anapewa nafasi. Ubora wa timu ni wale first 11 ambao kocha anakuwa amewaamini na ambao nadhani tutawaona kuanzia hii mechi ya kesho kutwa kule Amani Complex Zanzibar.
Manqoba anaweza kufanya mabadiliko yoyote, pengine tukaona Yanga ile ya surprise.
Nadhani kwa sababu Tutamuona akiwa na first 11 yake. Jana alitunyima first 11 kwenye macho yetu, kama ambavyo yule kocha wa Simba alitunyima first 11 kwenye macho yetu. Yeye tunaweza tukamkisia kwa sababu watu wake wengi yuko nao, lakini Manqoba atatuonesha first 11 yake.
Pengine inaweza kuwa na faida paste haraka paste na kukopi kikosi cha msimu uliopita kwa sababu ya uzoefu kwenye michezo kama hii, inaweza kuwa na faida.
Nadhani aangalie wachezaji anaodhani watamsaidia. Kukopi inaweza sio mbaya, lakini aangalie wachezaji watakaomsaidia kwenye mechi, kwa sababu timu imesajili na wachezaji wapya, wachezaji wanaowajibika ndio wanafaa kucheza mechi. Mechi ni mchezo wa mpira wa miguu unahitaji wachezaji wanaowajibika kwenda kuipa timu nafuu kwenye kujilinda na kuipa timu nafuu kutengeneza nafasi, kutafuta nafasi na kutumia nafasi.
Inaweza kumtengenezea pressure kubwa kama endapo akifungwa na Simba kwenye mchezo huu wa kwanza.
Bila shaka, kwa sababu ndio atatathminiwa uwezo alivyojenga timu yake. Sababu kakaa na timu Manqoba. Ndio maana kufungwa jana kwa mtu mwingine kasoro unaweza kuzitoa hapo. Ulionaje? Lakini huwezi kumaliza kasoro, nasubiri tumuone mechi za mashindano. Na hata yeye kasema tusubiri mechi ya mashindano. Lakini kwa kuwa jana tunaweza tukampa nafuu kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa wa kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Sio mchezo ambao unahitaji kupata alama zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nasubiri kumuona nafuu ya namna timu yake itakapocheza.
Gamondi alikuja alifungwa mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii, lakini alikuja kusurprise mchezo wa pili kwenye ligi kuu ambao anacheza na Simba, ambao ndio kwa kwanza kwenye ligi kuu msimu huu, alimfunga Simba goli 5. Sio kwamba kumhukumu kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii inaweza kama mapema sana.
Nimesema haiwezi kumhukumu Ngao ya Jamii, lakini tutaangalia timu inachezaje. Nimesema jana tumeangalia wote, tumeona wachezaji wazuri wa Yanga. Hatujaiona Yanga kama timu. Lakini Ngao ya Jamii tutaka tuone coach anahitaji timu nzuri. Kwa hiyo tutamhukumu kwenye timu nzuri kwenye mechi ya mashindano. Sababu Ngao ya Jamii ni mechi ya mashindano. Hatopata nafasi kama aliyofanya jana kumjaribu kila mtu. Inataka tumuone uwezo wake wa hiyo tactical lineup anaenda kuiselect. Tumuone ile tactical consideration, tactical maturity, flexibility yake, timu ikiwa inacheza anafanyaje, anaread vipi game. Jana ataweza kusingizia kwamba kila mtu anataka ampe nafasi. Lakini atakapokuwa mechi ya mashindano sababu zake zinajulikana tano. Anaitengenezaje timu icheze? Kwa hiyo ndo mahala pekee pa kumpima.
Steve Barker kwa upande wake pengine nayo inaweza kumletea pressure kwenye maisha yake pale Simba mechi hii.
Steve Barker hana msamaha. Nisameni, hapana, ni kocha wa kipindi cha msimu wa pili. Kakaa na timu muda mrefu, kaongezewa wachezaji kwenye nafasi, na yeye ndio mwenye jukumu la kutengeneza wachezaji wacheze kwa ubora. Kwa hiyo mimi nadhani yeye ndo hana msamaha kabisa. Kama anapoteza mechi hana msamaha kabisa. Kacheza na Yanga itakuwa mechi ya tatu hii sasa. Ameshinda mechi moja, kasare mechi moja.
Kwa hiyo inabidi ashinde.
Kwa mazingira yeye ni kocha mwenye uzoefu ambaye anampa nafasi kubwa. Kakaa na timu muda mrefu. Ndio hataki kujitetea.
Simba kuna kitu ambacho kwao labda kuna kitu kimebadilika kwa sababu ni timu ambayo wamefanya maboresho, lakini muunganiko upo tayari kutokana na kikosi cha Simba, asilimia kubwa ni wale wale msimu uliopita.
Kikosi cha Simba ni jiko la keki. Jiko la keki. Wana uwezo wa kukuwakia moto kadiri wanavyotaka iive. Nimewatazama mechi yao iliyopita. Kwanza walicheza vizuri sana Simba, ondoa kufungwa tu. Kwanza build up kwenda kwenye namna wanavyotengeneza nafasi zao na vile wanavyotaka kuzitumia nafasi, ndio kuna shida kidogo. Lakini ukiangalia muundo wa kikosi chao chote kilichopata nafasi kutuonesha kocha katuonesha wengi wanaelewa basic. Unajua tofauti wa Yanga na Simba. Simba walicheza kwenye basic timu zote. Acha kufungwa. Namna timu ikidisplay inacheza tuliona vizuri, kwa maana wewe ndio unajua timu inachezaje. Yanga angalau timu iliyotaka kutuibia mfumo wao wa kucheza ni ile iliyocheza kipindi cha kwanza, ilivyokuwa ina vita ya unyang'anyaji mpira. Lakini ilivyocheza kipindi cha pili ikaja ni timu ambayo nzuri ikiwa na mpira, haina nzuri ikiwa haina mpira. Maana muda ambao wanatakiwa kukaa na mpira ulikuwa na wastani mzuri. Muda ambao hawana mpira kurudisha kwenye himaya, wastani wao uko chini. Lakini Simba niliona basic nzuri, nje ya goli kufungwa, walikuwa wanafanya build up nzuri. Tatizo lao ni lile lile, wana tatizo kwenye safu ya ushambuliaji. Bado washambuliaji wao ni mkuki, lazima utupwe. Watakuwa kupata washambuliaji kama bomu linaweza ikalipuka lenyewe, wanaokuwa na explosive speed. Washambuliaji wao watakuwa watengenezewe nafasi nyingi sana ili wafunge, kitu ambacho nimekiona kwa Ibrahim Doumbia, nilikuwa nakiona wakati mwingine kwa Selemani Mwalimu, na bado kuna eneo hilo kuna shida. Lakini kingine, Simba nao hawana mbadala wa Chama. Unapomkosa Chama ni shida, lakini Kaletro ni mchezaji mzuri sana, makeup artist, analemba, anaweza kutengeneza team pressure, anaweza kuitafutia timu ubunifu kwenye kushambulia. Sasa hicho ni kitu ambacho, lakini bado kwenye mapana ya kiwanja width attack wana nguvu, Libasse, Anicet, Na sasa hivi Kanesto ambaye anaongeza ubunifu zaidi, yeye ni mzuri sana kuifuata umbo la goli. Unajua wakati mwingine kiungo wa pembeni hatumtazami kama anatakuwa akimbia kwenye touchline, lazima awe anaweza kufanya deep side movement, muhimu sana kulifuata umbo la goli. Wanasema kutafuta zile half space, kitu ambacho kwa Kanesto nimekiona na ambavyo pia kwa Yanga nilikiona kwa yule bwana mdogo yule Mzambia Kangwanda mzuri, na huyu Zokwan winga mzuri sana, anaweza kutafuta uso wa goli kwa wepesi. Ni vile tu ambavyo nilikuwa sioni namna gani anaweza kana move na anaweza kanatengeneza mashambulizi.
Neno lolote Coach Zuberi Mkalaboko, nini ambacho nawaambia wadau wa soka? Ligi inaenda kuanza, mchezo wa Ngao Jamii pia unakuwa kama matazamio.
Tutegemee kuona ligi ya ushindani na pressure kubwa ambao watu wengi wanatamani kuona timu zinakuwa bora. Hicho ndio kitu tunachowaambia.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante sana, asante sana.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original bora kabisa za magari kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi aina mbalimbali kama 2K, High Gloss, NC, Metallic na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Wewe kama ni fundi wa magari, unapaka rangi magari au unamiliki garage kupata rangi bora kwa ajili ya kazi ya mteja wako, basi fika pale KP Auto Color upate rangi original kabisa. Pia kama wewe unamiliki gari unahitaji rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Wanapatikana Ilala, karibu kabisa na Machinga Complex. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.